Nimeona umeleta watu wengi sana, asanti sana. Kwa niaba ya maendeleo ya wanawake, wacha nianze hapo. Tupe nguvu, tuamuke, tuendelee, kwa sababu we have come, I have confirmed that this is
Ayuketo mos.
Yes, please, you can proceed. Asante. And then you can pause and pay your respects. Na saa ile tunakuja kupay respects, kofia ndio tuna. Thank you. Sasa nitaita kofia tafadhali. Hiyo ni Kajiado East. Nitaomba wakiketi akina mama peke yao. Asante. Asante.
Akwayo jo-Kisumo ikwayo uru biro biro tent kanyo direct mondi. Wabiro biro ka, wadhi e tent kacha. Wakwayo ni wadhi e tent kacha mondi, wadhi bedo organized wabiro ka wang' achiel. Koro wadhi e tent ka mondi. Kata kama wadhi e tent mondi. Wadhi e tent kanyo cha, wadhi. Kamano kaka wadhi duogo ka. Wadhi duogo ka ka wachanore maber. Jo-Kisumo, Jo-Kisumo.
Kamano. Ero.
Akwayo joma nigi ogutu, ka in gi ogutu to akwayo mondo igol ka ichung' kanyo. Erokamano.
Ajura uracholo nyakwaro wango dibo. Sigana chanda jakawere luo pacho. Pinje luo pacho paramo gajwang. Indalala jakawere juramo. Amolo woro gi Kisumo dala.
As far as affirmative action is concerned, Mama Phoebe did the first affirmative motion in 1997. We lost it. Just after 2000, Senator Beth Mugo took it back to Parliament. And the seconder of that motion was our late Baba, former Prime Minister. So it started right there. He supported affirmative action, seconded Beth Mugo, and here we are today with the seats. Just to say, everything has been said, but my prayer, we always said, you educate a woman, you educate a village. Because I buried Mama Phoebe Hanley 2 months ago and I'm here, is to say, let us deliver what that constitution was meant to have. We have the women, we call them safe seats. We have the women's seats. Today, the number has grown. Those days, Senator Beth Mugo, they were just about 6 people. Senator Beth Mugo, Charity Ngilu, Martha Karua, they were very few. And they really gave a lot, lot of push. Now we have over 87 legislators. When we look down to what the purpose of this was, we are asking our sisters. Now we have 47 county women reps. We have women senators. Let this message Baba ametuachia. Maendeleo sat in the constitution making, that was the question. APG here, I think Mayeka, we had in the 78 districts, then we were in district. Maendeleo had a representative from every district in the making of the Bomas, when people were in Bomas. So yes, we've been there in the journey. We've walked the journey. A lot has been achieved. Can we finish what the Lord may give us time to finish in our lifetime? It takes time for this journey. Let us just pray for the family, pray for Mama Ida, give the nation time. Things will come to work well. I am sure the Spirit is with all of us. You can see this has become the turning point. And as we come and reflect and think and cry, everything has happened in Kenya since the 15th October, is to say it is too soon to make any judgment on anything. Time is the best healer. Tumuombe Mwenyezi Mungu aliyeumba baba na aliyemchukua atuchungie familia na asimame na sisi sote. Asanteni sana.
Na nataka kusema tumepata pigo familia, pigo ya familia yake yote, wa Masai, wa kila kabila, Kenya nzima. Lakini niseme tu, mimi nilikuwa ninajisikia nilikuwa special sana kwa baba. Lakini nilipoangalia kila mtu alikuwa special sana kwa baba. Kumbe wewe unafikiria ni wewe ndiye special. Ukiangalia mwingine unakuta kila mmoja alikuwa in a special place kwa maisha ya baba. Mimi baba alinishika mkono sana. The first Masai woman MP nikakuwa nominated na baba to East Africa Legislative Assembly. Nikarun elections 12 good years. I broke a record of running elections kama chair wa elections board wa ODM miaka 12. Nikatoka hapo, baba akanipa nominated senator tena. Nikakuwa mbunge miaka 10 kwa sababu ya baba. Na sasa baba ameniacha kama ameniweka kama Principal Secretary for Justice, Human Rights and Constitutional Affairs. What a lovely father. Hakuna baba mwingine angefanyia mtoto wake vile baba alinifanyia.
Na kwa hivyo vile alienda, tulimsindikisha kuanzia Nairobi, nilikuwa hapa Bondo, tulikuwa wengi hapo Bondo. Lakini tulisema mama lazima tuende tumsalimie siku hiyo, hatungemfikia wote. Na pia tufike hapa tuone penye baba yetu amelala, kwa sababu siku hiyo tulikuwa wengi sana, hatungeweza kuona vile vizuri alilala. Na leo ndio tukaondoka tukisema twende tuone baba yetu amelala wapi. Twende pia tuone mama yetu Ida Odinga na familia yake na watoto wake, wajue kwamba tumerudi tena. Tulikuwa Bondo ndio, lakini watu walikuwa wengi, lakini tumekuja kuwaona tena, kusema pole na kuwa pamoja na nyinyi nyote. Nimekuwa nikipigia ndugu yangu hapa, nimepigia Keta, nimewapigia wote ili tujisikie, tujifariji wote. Kwa hivyo leo ni siku ya kuona babangu amelala wapi. Leo ni siku ya kuona Kang'o ka Jaramogi. Wakati wowote ukipita, tutakuja kuona baba yetu amelala wapi.
Raila Amolo Odinga is a man of unity, and he left us with that unity, and we are still talking about that unity. As the care of Luo community, I'm asking our people, our leaders, and everybody to united after the death of Raila Amolo Odinga. There's nothing more I can say but unity and unity and unity alone. I'm asking Kenyan to be united because Raila died as a unifying factor of the nation. As for now, you are seeing people are flocking here because of that unity which Raila left us with. So I'm asking our fellow countrymen to love one another and be united after the death of Raila Amolo Odinga. I'm asking the president of this republic by the name Ruto to unite Kenya as Raila left it.
The unity that Raila went preaching, that is the same unity that we are also preaching. We are left with one party, Orange Democratic Movement, which is a party recognized in the whole of Kenya. And they left saying that we must all be in Orange Democratic Movement. Not the Luos alone, but any other person who is in Kenya would really wish to request you to come to ODM, because that is the largest party. And remember, when he was leaving, he said, unity. The most important thing is that Kenya comes together, we live together, because the country is much, much bigger than anybody that we may think of in this country.